Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita tumefanikiwa kuokoa fedha shilingi milioni 20,500,000, fedha zilizokuwa zimeibwa kwenye duka la kufanyia miamala ya kifedha, tukio ambalo lilitokea wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo mtuhumiwa mmoja tulimkamata na kumfikisha mahakamani, kesi yake inaendelea mahakamani. Kwa kipindi cha wiki hii tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023, maeneo ya Mirerani wilaya ya Simanjiro, vile vile tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Juma Athumani, huyu ana miaka 23, na Mariam Mbega miaka 26, kwa tuhuma za kuvunja nyumba ya Laurent Elias na kuiba kiasi cha shilingi elfu arobaini na saba laki mbili, milioni 47,280,000. Fedha hizi zimepatikana kwa njia ya wizi, kwamba walivunja nyumba na kuiba fedha hizo. Baada ya kutenda uhalifu huo, walificha fedha hizo benki ili wasiweze kubainika, waliweka kwenye akaunti zao. Na jeshi la polisi tumeweza kuzuia fedha hizo zisiweze kutoka ili kwa kuzingatia taratibu nyingine za kisheria. Tunaendelea na upelelezi, lakini kwa ushahidi tuliokusanya, mazingira pamoja na vielelezo, ni dhahiri kwamba watuhumiwa hao wamehusika katika wizi huo wa fedha ambazo nimezitaja, kiasi cha shilingi milioni 47,280,000. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea kutoa rai kwa wananchi wote kwamba waendelee kutoa ushirikiano na jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu. Lakini tunawaomba wananchi kuendeleza dhana ya ulinzi shirikishi pamoja na ulinzi jirani. Ulinzi shirikishi kwa maana ya kwamba waanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yao, kuanzia ngazi za vitongoji kwenye mitaa, ili tuweze kudhibiti uhalifu katika mkoa wa Manyara. Lakini ulinzi jirani kwamba wanapoondoka katika maeneo yao kwenye nyumba zao, basi waweze kuhaga majirani, kuwapa taarifa majirani, lakini vile vile waweze kuzuia uhalifu usitokee katika maeneo yao au jirani yao, kwamba ukimwona jirani au mtu yeyote ambaye wanamtilia shaka, basi waweze kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi. Huo ndio ulinzi jirani. Na kwa kufanya hivyo tutaendelea kuhakikishia wananchi amani na usalama wakati wote kwenye mkoa wetu. Asanteni sana.
Mkuu, tunatamani kufahamu hizo milioni 47, huyu mtu aliyeibiwa ni mfanyabiashara ama ni mchimbaji, ni mtu wa namna gani? Anajishughulisha na nini?
Huyo kwa taarifa nilizonazo, huyo ni mfanyabiashara. Huyo ni mfanyabiashara, makazi yake ni Mirerani. Kwa hiyo hizo fedha alikuwa amezihifadhi ndani ya nyumba yake.
Taratibu zinaruhusu kiasi hicho cha pesa kiasi kukaa ndani?
Ya kuwa na fedha kwa kiasi hicho, sheria haikatazi mtu kuwa na kiwango cha fedha kiasi hicho. Hiyo shilingi milioni 47 na fedha nyingine inategemea yeye alikuwa anataka kufanyia shughuli gani. Huyo ni mfanyabiashara, kwa hiyo kuwa na kiwango hicho sheria haikatazi. Lakini bado tuendelee kuwataka wananchi au kuwaomba wananchi wakiwa na kiwango kikubwa cha fedha, ni vema wakahifadhi fedha kwenye taasisi za kibenki ili waweze fedha zao ziwe salama zaidi. Lakini kuwa na fedha hizo, sheria inaruhusu kuwa na fedha hizo na kukaa nazo hizo fedha hizo, lakini kiusalama zaidi ni vema wakaweka fedha hizo kwenye taasisi za kibenki. Pale watakapohitaji kuwa na fedha hizo, basi wanaweza kuwa na fedha hizo. Lakini kulala na fedha, kuweka fedha hizo ndani kiwango hicho, wakati mwingine ni vivutio kwa wahalifu. Sasa hivi kuna Watu siku hizi wanatumia hii financial transaction, yani kubadilisha fedha kwa kutumia hizi card za kibenki bila kubeba fedha nyingi. Kwa hiyo tukiwa na huo utaratibu wa kutumia kadi za kibenki kwa ajili ya kubadilisha fedha, huo inakuwa ni utaratibu mzuri zaidi.